Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Kifo cha rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayefahamika kwa jina la Dr. John Pombe Magufuli kimeweza kuutikisa ulimwengu kwa ujumla. Kabla tujaendelea mbali, kama wewe umeguswa na msiba huu, gonga like hapo kisha tuambie kwa upande wako ulikuwa ukimpenda Magufuli kwa namna gani? Tuambie kwa asilimia ngapi ulikuwa unampenda kiongozi huyu shupavu. Dondosha maoni yako siku ya leo, tunataka tujue ni Watanzania wangapi walikuwa wakimkubali John Pombe Magufuli. Fahamu baada ya John Pombe Magufuli kufariki dunia tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 akiwa ana umri wa miaka 61, basi kifo hiki kimeweza kuugusa ulimwengu. Tumeshuhudia watu mashuhuri duniani kote barani Afrika na Tanzania wameweza kutoa salamu za rambirambi kuhusiana na Tanzania kupata msiba huu, kwa sababu ni kiongozi wa kwanza kufariki akiwa madarakani. Ukiangalia Magufuli ameweza kutimiza baadhi ya ahadi ambazo aliziahidi kwa kipindi anafanya kampeni. Sasa unavyoambiwa, baada ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufariki, tumemshuhudia Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kurithi kiti cha nafasi cha urais cha John Pombe Magufuli na ameweza kuweka rekodi ya kuwa mwanamama wa kwanza kuiongoza nchi ya Tanzania. Tumeshuhudia marais watano waliopita katika awamu ya tano, basi wote walikuwa ni wanaume, tukianzia kwa Nyerere, kisha Ali Hassan Mwinyi, baada ya hapo Mkapa, baada ya Mkapa tukamshuhudia alikuja Kikwete, na baada ya hapo tukamshuhudia kwa sasa alikuja Magufuli. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hamu hii ya Magufuli basi imeweza kuwagusa watu wengi, kwa sababu ni moja ya viongozi ambao walikuwa watiifu. Sasa kabla tujaendelea mbali, tuambie kwa upande wako Mama Samia Hassan Suluhu ambaye kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, yeye ni rais wa awamu ya tano ama ni rais wa awamu ya sita? Au tuambie ni rais wa sita katika awamu ya tano? Kwa upande wetu hatujaelewa hii imekaje. Hebu dondosha maoni yako wewe kuhusiana na kile ambacho umekielewa baada ya Mama Samia Hassan Suluhu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukaangalia yeye amekuja kipindi cha katikati, wakati Magufuli halikuwa bado hajamaliza kile kipindi chake cha kuongoza. Kwa upande mwingine tumeshuhudia serikali ya Marekani imeweza kutoa tamko kuhusiana na mwanamama huyu Samia Hassan Suluhu kuwa rais wa Tanzania, ambapo kupitia kwa makamu rais, yani vice president wa Marekani. Tunafahamu kwa sasa serikali ya Marekani inaongozwa na Joe Biden ambaye ni moja ya marais ambao wanapendwa sana na wananchi wa Marekani. Sasa unaambiwa kupitia kwa vice president wake ama makamu wa rais wake Kamala Harris wameweza kutoa ujumbe kuipeleka katika nchi ya Tanzania baada ya mwanamama Samia Hassan Suluhu kuchaguliwa kuwa rais wa nchi ya Tanzania. Unavyoambiwa kupitia kwa huyu makamu wa rais wa nchini Marekani Kamala Harris ameweza kusema hivi: "Sending best wishes to Suluhu Samia following her swearing in as Tanzania new president." Ameweza kusema hivi, ameweza kutuma salamu zake za mafanikio kwa Mama Samia Hassan Suluhu baada ya kula kiapo kama rais mpya wa Tanzania. Baada hapo akaandika hivi: "The first woman to hold the office", akimaanisha kwamba mwanamke wa kwanza kuishikilia ofisi kama rais, umeona wa Kitanzania. Lakini kwa upande mwingine ameweza kuandika "The United States stand ready to work with you strengthening relation between our countries", akimaanisha kwamba yani umoja wa Marekani utasimama pamoja na mwanamama Samia Hassan Suluhu kufanya kazi pamoja kama nchi mbili tofauti. Huo ni ujumbe kutoka kwa makamu wa rais wa nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Kamala Harris, ambapo tunajua kwa sasa Marekani inaongozwa na Joe Biden, wakimpongeza Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuwa mwanamke wa kwanza kuiongoza nchi ya Tanzania. Vile vile watafanya naye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba nchi hizi mbili zinafikia malengo yale ambayo yatakuwa ni mazuri.
Dondosha maoni yako kutokana na ujumbe huu uliotolewa na Marekani. Wewe unamuunga vipi mkono Mama Samia Hassan Suluhu? Kwa upande wetu tunamtakia mafanikio mema na aweze kuiongoza nchi vizuri. Dondosha maoni yako, unamtakia vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.